Na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2012-2013, ambapo kikao hicho kimeahirishwa hadi Jumatatu wakati wajumbe wa baraza hilo watakapoanza kuchangia bajeti hiyo. Jeshi la polisi nchini limefanikiwa kumkamata raia wa Ujerumani mzaliwa wa Uturuki Emrah Erdogan mwenye umri wa miaka 24, mpiganaji wa Al-Qaeda ambaye ameshiriki katika mapambano nchini Afghanistan na Somalia kwa kushirikiana na kikundi cha Al-Shabaab. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkurugenzi wa makosa jinai DCI, naibu kamishna wa polisi Isaya Magulu amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa jijini Dar es Salaam Juni 10 mwaka huu na yuko chini ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya mahojiano kwa kushirikiana na maofisa wa mataifa mengine.
Kijana huyu amekamatwa kwa tuhuma za ugaidi. Anajihusisha na kundi maarufu la ugaidi, yaani Al-Qaeda. Amefanya shughuli hizo nchini Afghanistan, hatimaye nchini Somalia akisaidia kundi la Al-Shabaab. Kijana huyu tumemkamata tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu.
Aidha, jeshi la polisi linawahakikishia wananchi kuwa vyombo vya ulinzi na usalama viko imara kukabiliana na vitisho na uhalifu wote wa kigaidi. Hivyo ameomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi ili kuimarisha amani na usalama nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel 10.
Mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni jambazi ameuawa na askari polisi kufuatia jaribio la kutaka kumteka na kumnyang'anya shilingi milioni 12 mfanyabiashara mmoja mkazi wa wilaya mpya ya Kakonko mkoani Kigoma. Mwandishi wetu Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa za kamanda mkuu wa kituo cha polisi kati mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi SP Feza Kashai, jumla ya risasi 4 na bunduki moja ya kivita aina ya SMG yenye nambari za usajili TU-8453 vimetelekezwa na kundi la majambazi hayo. SP Kashai amesema tukio hilo limetokea katikati ya pori katika kitongoji cha Ruhuru, kijiji cha Gwarama, kata ya Muhange, baada ya askari kutegua mtego wa majambazi hayo manne yakiwa na silaha nzito kutaka kumteka mfanyabiashara huyo aliyekuwa akisafiri kwa pikipiki.
Askari waliweka mtego katika eneo hilo na majambazi wapatao wanne walifika kwenye eneo hilo wakiwa na bunduki mbili aina ya SMG na kukutana na askari na kuanza kurushiana risasi. Katika mapambano hayo ya risasi kati ya majambazi hao na askari polisi, jambazi mmoja aitwaye Lowisa son of Moria Muha, miaka 22, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kabare, alipigwa risasi na kufariki dunia.
Aidha, katika harakati za kurushiana risasi katika tukio hilo, Kamanda Kashai amesema majambazi matatu yamefanikiwa kutoroka kusikojulikana, huku huyo mmoja akiamua kuhitimishia maisha yake kwa mtindo huo wa ujambazi. Kutoka Kigoma, mimi ni Jacob Ruvilo wa Channel 10.
Uongozi wa kampuni ya wajenzi wa nyumba daraja la 5 jijini Mwanza umemhamisha kwa nguvu mwekezaji wa sekta ya madini kutoka katika nyumba aliyokuwa akiishi kwa kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 141. Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Emmanuel Lupemba amesema kuwa hatua ya agizo hilo kutoka katika kampuni yake imefuata baada ya mwekezaji huyo Bwana Mark Laurent anayemiliki kampuni ya Orex kukiuka makubaliano ya awali kati yake na kampuni hiyo ya kujengewa majengo na kisha kuyanunua baada ya kukamilika.
Tumegundua kwamba huyu bwana wala sio mwekezaji, ni mtu mwenye mabavu mabavu tu, kwa sababu uwekezaji lazima aje na tabia za kuweza kuleta uhusiano kwanza kwa nchi na wananchi wanaokaa humu ndani. Sidhani kama mwekezaji anaweza kuja akatufanya sisi tudidimie, Wawekezaji wa namna hii tunaliomba taifa liweze kuangalia sana, wako wengi wa namna hii.
Kutokana na sakata hilo, serikali imeshauriwa kuanza kuwachunguza kwa kina wawekezaji kutoka nje ya nchi kama wanakidhi vigezo vya kuwekeza hapa nchini ili waweze kupatiwa fursa hiyo, kwa kuwa migogoro ya namna hii inaweza kuleta picha mbaya hata kwa mataifa wanayotoka, kwa ambao wawekezaji wananyanyasika katika mataifa ya kigeni, jambo ambalo linaweza kusababisha wawekezaji wengine kukataa kuja kuwekeza nchini.
Tumetuchukua kama mwaka mzima, tuna matatizo makubwa ya kumbembeleza na mwisho tunasema kwamba liwalo sasa na liwe. Tumechukua hatua ya ikiwepo na kukamata mali ambazo sisi tumeziwekeza kwake, kwa sababu kama hajazilipa ni mali yetu sisi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni ya wajenzi wa nyumba bora daraja la 5 iliyopo mkoani Mwanza, Bwana Emmanuel Lupemba, kampuni hiyo ilikuwa imeamua kumvumilia mwekezaji huyo aendelee kuyatumia majengo hayo huku akikusanya kiasi hicho cha fedha anachodaiwa, lakini kilichowashinda ni majibizano ya hapa na pale kati yao na mwekezaji huyo, jambo ambalo likawapa hofu kuwa huenda hata deni hilo lisingelipwa. Mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.